Anauliza swali, je, Allah tabaraka taala ndo aliumba vitendo vya wanadamu na yeye ndo alipangia kuingia motoni na peponi? Kwa nini sasa? Sasa swali liko hivyo au nitakuwa nimekosea kidogo?
Hapana, swali lipo kama Allah ndo akaumba vitendo
Eh,
vitendo, kwa nini hawatakendo amewapangia na yeye ndo anataka waifanye?
eh, eh. Kwa nini Allah aliwapangia na yeye ndo anataka wayafanye na atawaadhibu eti? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo Bwana Elias?
Ndio.
Haya, hata kwanza nikuulize kwa swali Elias, nguo zako kuna zenye unapenda na zenye upendi,
Lakini napenda
sawa sawa, zote ni nzuri, maanake unataka kwenda mathalan kwenye harusi, unaweza kuvaa yote unayotaka, au kuna zile hasa, kuna zingine zenye hauwezi ukapresente nazo, au sio? Kwa nini umezinunua?
Nimezinunua zikazigusa, lakini zimevaliwa zikawa katika hiyo hali.
Kwa hiyo we hauzivai kwa sababu unajua zimekuwa mbaya, sawa. Basi na Allah tabaraka taala aliwaumbia watu makadara na atawaingiza motoni kwa hikma zake. Hiyo kwa nini? Ndio jibu, kwa hikma yake Allah.
Hapo sasa ndo hapo ndo limeeleweka. Ukituambia kwa hikma yake yeye Allah, hapo inaeleweka, sababu kabla hakuwa
Kabla wapi sasa? Kabla nilikuwa siambie wapi?
yani kabla tukizungumza kuhusu hiyo masala, alikuwa hakuambia kwamba hikma yake Allah anaijua yeye.
Hiyo anaijua yeye, umeongeza wewe.
Hikma anaijua yeye, wao hujui hikma ndio maana kwa
Hapana, hiyo kama mimi sijui hikma, sijaisema hiyo. Hiyo sijaisema.
Haya, tuambie kwa hikma yake ipi hikma hiyo?
Mbona hikma ziko nyingi? Zipo hikma nyingi tunazozijua na tusizozijua. Ama tunazozijua, Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja hikma takriban 6 kwenye kitabu cha Aqida al-Wasitiyya katika masala ya makadara. Ningefunua nikasoma kwa herufi, lakini nakumbuka baadhi, tena nazikumbuka sababu ni za aya. Allah ametutajia hikma kwenye Qur'ani, Bwana Ilyas Abu Taiba. Ya kwanza akasema kwenye Suratul Hadid, eti ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Hamtapatwa na msiba ardhini wala kwenye nafsi zenu isipokuwa kabla hamjaumbwa nyinyi au kabla mbingu na ardhi haijaumbwa, kutokana na tafsiri za wana wa tafsiri. Yani maana alipanga makadara kabla tujaumbwa. Swali, Allah kwa nini? Ile swali umeniuliza mimi, Allah kwa nini? Anajibu mwenyewe kwenye Qur'an. Hikma ya kwanza hiyo, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili usihuzuniki, stress ikakuja, dunia ukaifunika kwa libali itakalokupata, dunia ukaiheba kwa libali itakalokupata. Usijivuni ukajipandisha ukajiona wewe ni wewe kwa lizuri utakalolipata. Allah amaliziaje kwenye Qur'ani? Aya inaishaje? Inaishaje Bwana Elias? Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Allah hapendi kila mwenye kujifakhiri, kujifakharisha. Yaani maana yake katika sababu za makadara ni ili tusiishi na stress. Wallahi sahihi. Hii nimeanzia hii ya kwanza, hii hikma ya kwanza. Allahu akbar. Kwa sababu ni nyeti sana. Amesema Ibn Uthaymeen, wallahi mimi kabla sijajua mlango wa makadara nilikuwa naishi na stress sana. Mtu akinijia tu vibaya, yuko na uwezo nami, natetemeka, nahangaika, nakuwa na wasiwasi, dunia inakuwa finyu. Najikumbuka nilipokuwa mamlaka, Waarabu wanakuwa na vitisho vitisho tu, wafukuzeni, sijui utafanya nini, sijui nini, unaogopa. Lakini siku nimejua tu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba dua muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba usaidizi ni Allah. Ya ghulam, ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta kila siku pembezoni mwako. Ya ghulam, taarraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shida, mjue Allah kwenye maisha mazuri atakujua kwenye shida, kwenye stress. Wa'lam anna al-ummata idha ijtama'at, fahamu kwamba umma wote ukikusanyika, liyanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, watu wote wakusanyike wanakutaka kukunufaisha kitu ambacho Allah hajakuandikia, hawawezi kukunufaisha. Eti unaenda kwenye mti wa sigara arudishe akili zake mtoto wako. Ukijua makadara haya utayaingia shekhe. Unaenda kwa wafumu wakuombee dua upate visa, interview ende vizuri. Hujui makadara ndio unaenda kwa wafumu. Eti mtoto wangu anaumwa lazima niende kwa wafumu bana. Vya toba vinakuwa, hujui makadara wewe. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wakusanyike watu wa kudhuru kwenye kitu hawawezi kudhuru isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf, kitabu kimeshaisha cha kwako, sio vitabu vyetu vishagajaa na kalamu wino umeshaisha, hakuna tena kuandika kingine. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa'lam anna ma'al usri yusra. Kitu chochote kitakupata, chochote kitakupata, haingewezekana kisikupate. Ukionaga umejikwaa, ukionaga umefanya maasi, ukionaga umetokewa na janga likakuumiza, wewe fahamu kwamba lazima lingekutokea, haiwezekani lisikutokee. Na kitu chochote utakosaga, kitu utakosa, jua kwamba lazima ukikose, hukuandikiwa utakipata. Subhanallah. Umetafuta masomo, hupati scholarship ya kwenda Saudia. Hivyo ndio kisi ilipangwa. Useme unaona wanifanyia husda, unaona wanifanyia uzibi. Ulipangiwaga hivyo, uendi. Umetafuta upate master au doktora, imeshindikana, akili zinakuruhusu, pointi inakuruhusu, umepangiwa hivyo, acha kukasirika, acha kuhangaika. Umepangiwa hutokuwa tajiri. Unajua hata Waswahili wamesema kuzaliwa maskini haulaumiki, lakini kufa maskini ndio unalaumika. Unaenda huku unakula, unahangaika, unaenda Sauza, unatafuta maisha mpaka Ulaya, unakufa ni maskini. Umepangiwa hivyo. Hiyo ni hikma ya kwanza, tumeijua, Allah ametusimulia kwenye Qur'an. Hikma ya pili, dakika zangu zimeisha, acha nipige mbio mbio tu. Hikma ya pili Allah ametaja kwenye sura Hud, akasema eti Allah anasema katika sura Hud mwishoni mwishoni kule katika sura Hud, aya inafanana na suratu Yunus. Tuchukue suratu Yunus, tuchukue suratu Hud, maana kwenye suratu Hud ndio kwa hikma, lakini aya ni kama tu moja, matamshi ndio tofauti ya suratu Yunus na suratu Hud, na ni sura zinafuatana.
Katika suratu Yunus aya 100 pale 99 mpaka kwenye 100 teremka, Allah anasema eti afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin. Anasema wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi haiwezi kaamini mpaka kwa idhni ya Allah. Allah ameandika hivyo. Usiwakeraishi watu eti wote wao waaminifu, usifanye hivyo, usiwaaminishi, usiwakeraishi watu wote mpaka wote wawe waaminifu. Allah amkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye suratu Yunus. Aya, ukienda kwenye suratu Hud itakuwa ni aya ya 118. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, Allah ingetaka watu wangekuwa ni kitu kimoja, Waislamu. Wala yazaluna mukhtalifin, watu wataendelea kutofautiana, wapingaji, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wenye Mola wako aliwahurumia. Hikma sasa, walidhalika khalaqahu, nimewaumba watu kwa sababu watofautiane, wapinge sheria. Kwa nini? Watammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameshaga hukumu, lazima jahannama iwe na wenye nao. Hiyo ni hikma nyingine. Hikma ni kwa sababu Allah ameumba jahannam na itakuwa na watu, na akaumba pepo itakuwa na watu. Katika suratu Hamim Sajida, naam, Hamim Sajida, Allah tabaraka taala pia akasema hizo habari eti walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana akhrijna rabbana akhrijna rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Sinasikia, tungetaka tungeipa kila nafsi uongofu, lakini haqqa alqawlu minni, lakini haki kauli imetangulia kwetu, lazima jahannam itakuwa na wenye nayo na watu na majini. Kwa hiyo hiyo ni hikma. Ngoja nimalizie hikma tu ya mwisho fupi, ni kwamba ili watu wa neema waone neema zao kwa kuwaona watu wabaya. Karibu.
Kwa nini sasa Allah ameumba watu akaanzisha kauli yake waingie motoni, na iko na uwezo wa kuwaumba akawatia peponi moja kwa moja? Kwa nini asiombe tu Allah lakini watu waende peponi, lakini naomba watu waingie motoni, na akawawekea vitendo vya wao kufanya ili waingie motoni, na yuko na uwezo wa kusema awaepushe wasiwezi kufanya maasi, na hawa watu hawafanyi maasi isipokuwa Allah atake. Kama tunavyojua aya Allah alivyosema, hawafanyi maasi mpaka Allah atake, na hawaamini mpaka Allah atake. Na Allah yuko na uwezo wa kuwa wote kuamini waingie peponi, na sio tunavyojua Allah ametuumba watu kwa sababu tuingie peponi, ila akatia na moto tuingie, na akaweka vitendo vya moto
Swali kwa swali huzaa jibu. Kwa nini watu wa peponi wanaenda kuwatembelea watu wa motoni, lakini watu wa motoni hawaendi kutembelea watu wa peponi? Haujui. Watu wa Ulaya, Elias, wakienda Afrika wanarudiaga, wameona watu gisi wana njaa, wanashikilia neema yao ya Ulaya, wanafanya ekonomi. Unasema kwa nini?
kwa sababu ya maisha magumu ya unaona.
Sasa lazima watu wa motoni wawepo. Kwa nini? Kwa sababu watu wa peponi wajue neema yao. Sisi wanadamu tuko na ada, ukikaa kwenye neema unakuwa na izarau, kama gisi wale watu walipewa asali, maziwa, nyama kutoka peponi, wakaomba rengarenga na sombe na cabbage. Kwa sababu wanadamu tumeumbwa hivyo, tukiona neema tunaigaili. Kwa hiyo pangekuwa watu wa peponi tu, ile neema ya peponi haingeonekana, watu wangejikurubisha aje kwa Allah.
Wangesema hii ni haki yetu. Tunasikia watu wakisema, wanasema serikali imewasaidieni jamani, ili wafanyieni maisha mazuri, ikawapeni mabarabara, ikatengeneza nchi, katika mali zetu. Tutasikia huku Ulaya, ambia bwana, wazungu wanajitahidi, wanawapeni maisha mazuri, sosiale, wanawapeni hela ya bure. Ni hela yetu, ni hela yetu, enda kuiba Afrika hawa. Hela yetu ndio kisi wanadamu tulivyo. Sasa ili mtu asiseme yule ametuumba, ni ana haki ya kutengeneza peponi sote. Ndio Allah kaumba motoni kuonyesha kama yeye ndio mfalme wa falme, anafanya atakayo, faalu lima yurid. Wallahu alam.
Acha tuache hapo, tuachie wengine, lakini inshallah kwenye masala hiyo ya qadar, maana bado na watu wafahamu kwamba sisi kujadili hivyo si kutaka ubishi, bali ni kutaka kupata hoja zaidi, kwa sababu lianana dua.
Naam, naam Elias, barakallahu fiki, tunakuelewa maana maswali umeuliza ndio anauliza watu wenye hawajaelewa makadara. Sasa inabidi pawe hoja za madhubuti, lakini tu kitu ambacho utakachokizingatia, zipo hikma ambazo si hatuzijui, zipo hikma ambazo tuzijui. Allah ametupa baadhi ya hikma, mtu atazifahamu, alhamdulillah, kwa naam zinaeleweka safi, fabia wa neema. Lakini zipo zingine ambazo hatuzijui sisi. Kwani kwa sababu mathalan nikutolea mfano wa TV, ukimwona mtu anakunywa TV chungu anajikaza kabisa, na kuna wengine wanaipenda hata kuliko juice kwa sababu iko anajua faida yake, anajua faida yake sawa, kwa ile elimu yake. Unakutana mtu anakunywa dawa chungu, lakini anajua faida yake. Unakutana mtu anampeleka mtoto wake kwa tae, kwa nani, kwa mkatajando, anamtairi mpaka mtoto analia, mpaka na baba na yeye anatoa chozi. Sasa unamletea nini? Mtu mwingine anakunywa dawa chungu mpaka analia na yeye mwenyewe analia. Sasa unajitesea nini? Anajua hikma, anajua miche nikitumia hii kuna manufaa. Nani alimwambia? Tabibu ndio akapata elimu, lakini sisi hatuna hiyo elimu. Tunamwona tu mtu anajitesa, mtu anatoa uchozi, sawa. Na ndio Allah tabaraka wataala kuna hikma fulani anazo yeye anazijua, ataingiza aliwaumba watu na ataingiza motoni, kama jinsi alivyonakish Abu Ali al-Jubbai. Aliwahi kunakish na mmoja katika ulama wakubwa wa Kiashari, wamenakish katika masala ya makadara kidogo. Acha ni nukuu munakasha, nimewahi kunukuu sehemu fulani, lakini hivi umeuliza ile swali, acha ni unukuu kwa herufi kidogo utakufaidisha. Nimeuhifadhi, lakini kwa herufi itakuwa ni faida zaidi, na nitaleta kangine kafupi ambako kuna mmoja katika wenzangu ameniomba nako, akaambia bwana, kuna darsa uliwahi kuzungumza na makadara ukasema mfano fulani wa dua fulani, naomba niko natafuta ni darsa gani ili nikate nikakose, nikumbushe ni darsa gani. Nikamwambia sikumbuki, lakini inshallah nikipata fursa kwenye darsa nitautoa tena. Sasa itakuwa ni fursa hiyo kwa leo. Sikiliza huu munakasha wa Abu Ali al-Jubbai al-Mu'tazili. Huyu ni katika watu ambao hawakubali makadara kama Allah ameyapanga. Wanaitakidi kwamba Allah akipanga makadara ya watu kuingia peponi akawaingiza peponi atakuwa aliwapendelea, na akipanga ya watu motoni kuingiza moto, akawaingiza motoni atakuwa aliwaonea. Hiyo ndio akida ya Mu'tazila, watu wa logic. Na watu wengi wenye wanaenda nyuma ya masomo ya kizungu wako na hiyo aqida. Tanadhara Abu Ishaq al-Isfaraini مع عبد الجبار المعتزلي. قال عبد الجبار: سبحان من تنزه عن الفحشاء، وقصده أن المعاصي كالسرقة والزنا بمشيئة العبد دون مشيئة الله، لأن الله أعلى وأجل من أن يشاء القبائع في زعمهم. Wamekaa kwenye munakasha, ni mashehe wakubwa wote. Abu Ishaq al-Isfaraini shekhe mkubwa wa Kiashari, na wenyewe Ash'ari wanaamini makadara, lakini wanachezea kidogo, wanavuruga kidogo. Abdul Jabbari al-Mu'tazili ni Mu'tazili, mtu wa logic, akasema katakasika Allah zidi ya uchafu. Anakusudia kwamba maasi kama kuiba, kuzini ni vitu vyenye mwanadamu ametaka, haviingii kwenye matakwa ya Mola, kwa sababu Allah tabaraka taala kaepukika na vitu vichafu. Hiyo hayo ndio madai ya Mu'tazila. Faqala Abu Ishaq, maneno yake yako salama, haya maneno yako salama.
Lakini katika yale maneno tunasemaga alhaq yuradu bihi albatil, ni haki ndani kuna batil. Ukimwona mtu anazungumza haki ndani kuna batil, mfichue Sheikh. Abu Ishaq al-Isfaraini akamfichua, akaambia kalimatu haq urida biha batil, neno lilosema kwamba Allah ametakasika na uchafu, Allah ametakasika na vitu vibaya, ni kweli, lakini ndani kuna batil. Taitegua. Qal subhana man la yaqa fi mulkihi illa ma yasha. Na yeye akategua akaambia ametakasika Allah ambaye kwenye ufalme wake hapawi ambacho hataki. Subhanallah. Unajua kwa nini? Kwa sababu akifanya mtu zinaa, akafanya mtu uwizi, Allah hakutaka, maana yake kwenye ufalme wa Allah kumetokea kitu ambacho Allah hataki. Ni mfano paje mtu makakamavu anakushinda nguvu, anafanya vitu vyenye hutaki ndani kwako, unakuwa huna uwezo Sheikh. Faqala Abdul Jabbar, Abdul Jabbar akaelewa kama hii ni kalima haq yuradu biha al-batil, yuradu biha al-batil kwenye madhehebu yao ya Kimu'tazila. Akaambia aturahu yakhluquhu wa yuaqibuni alayhi. Akaambia sasa, ikiwa kwamba ndivyo unasema kama kwenye ufalme wake Allah lazima pawepo kitu anachotaka, hivi kweli Allah anza kaniumba akaniadhibu? Ile swali umeniuliza. Faqala Abu Ishaq aturaka taf'aluhu jabran alayhi, na akamwambia unaonaje unafanya hicho kitendo kwa kumteza nguvu Allah, hana uwezo wa kukuziwia. Allahu akbar. Watu ambao wanakataa kumkubalia Allah makadara yake wanasema sisi tunaogopa sidhulumu. Mnaogopa Allah sidhulumu, kisha mnamweka udhaifu mzito, udhaifu wa kwamba hana uwezo. Na Allah anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kwenye kila kitu ni muweza. Lakini yeye anasema ameshindwa kumuongoza fulani, ameshindwa kumziwia fulani asizini, ameshindwa kumziwia fulani asiibi. A anta rabb wa huwa al-abd. Abu Ishaq al-Isfaraini akamuuliza Abdul Jabbar, sasa ikiwa kwamba wewe unafanya maasi kwa kumcheza Allah nguvu na yeye hataki, wewe ndio Mola na yeye ndio mja, sawa? Kwa sababu nyumbani boss wa nyumba ndio ana uwezo wa kuwatuma watumishi wake wafanye kitu kizuri anachokitaka kibaya anachotaka, sawa? Bosi akamwambia nataka hivi sasa katika hii shamba langu mpande mpunga, wanapanda. Hili shamba langu nataka msipande kitu, acheni hivi sasa, wanaacha. Sasa kana kwamba huyu bosi anamwambia wanapandeni mpunga, wanapanda. Anamwambia msipande kitu, wanapanda kwa nguvu, wewe utajijua, na ana uwezo wa kufanya kitu. Ndio hivyo sasa, Allah anawaongoza watu wanafanya kheri, Allah anataka watu wasifanye dhambi, anashindwa. Akaendelea, faqala Abdul Jabbar araaita in da'ani ila alhuda wa qada alayya birrada aturahu ahsana ilayya am asaa. Hii ni hoja ya nguvu. Sasa ikiwa kwamba Allah anatutakia, Allah ndo ametuongoza na anatupoteza. Hii ni swali na lenyewe napenda kuulizwa kwenye masala makadara. Ikiwa kama Allah ndo anatuongoza na anatupoteza, sasa kwa nini washehe wanatutolea mawaidha? Au swali, je, Allah amekuwa anajua kama Firauni atapotea? Ndio. Kwa nini anamtumia Musa? Abu Jahl atakuwa mtu wa motoni? Ndio. Kwa nini anamtumia Muhammad? Swali. Na yeye Abdul Jabbar anamuuliza Abu Ishaqa, sasa Allah ananiita niongoke, wallahu yad'u ila dari salam, Allah akuiteni kwenye nyumba ya usalama, kisha ameshanipangia niwe mpotovu, ndio nini sasa? Amenifanyia vizuri, amenifanyia vibaya? Sikia jibu sasa. Faqala Abu Ishaq in kana alladhi mana'aka minhu mulkan laka faqad asaa wa in kana lahu fa in ataka fa fadlun wa in mana'aka fa adlun. Fabuhita Abdul Jabbar wa qala alhadiruna wallah ma lihadha jawab. Ameandika Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Abbadi kwenye Qatful Jana Aldani, akamwambia hivi, jibu, ikiwa hilo alilolikunyima ni katika ufalme wake, anasema ikiwa hilo alilokunyima ni katika ufalme wako, atakuwa alikufanyia vibaya, lakini ikiwa ni katika ufalme wake akakupa, ni fadhila alikupa, na akikunyima ni uadilifu, uadilifu. Abdul Jabbar mdomo kajaa mate. Waliohudhuria kwenye darsa katika munakasha wakasema wallahi hakuna jawabu, alikushinda kabisa, alikutepetesha kwa zero kabisa. Kwa hiyo huyu ni ufalme wa Allah wa Islam, anafanya anayoyataka.
Kama jinsi wewe ndani kwako una uwezo wa kuweka mataa au usiweke mataa. Bora kuweka mataa si kwangu, ni kwangu mimi naridhia hivi hivi bila mataa. Ah, si kwake, mwacheni, utajijua ni kwake. Ndio tutasema hivi. Na Allah huyu ni ufalme wake, anafanya anachokitaka. Kwa hiyo asilaumike kwenye ufalme wake. Tumalizie na kile kisa cha kwamba niomba, kinaingiza akili sana. Na hii ni hikma nyingine katika zile hikma. Nikwambia hikma tatu, chukua hikma ya nne ya kwa nini Allah tabaraka wa taala alitupangia makadari. Kwa nimeisahau hii. Nzuri kweli kweli, sistahili kuisahau. Jaa arabiyun ila Amr bin Ubaid. Huyu Amr bin Ubaid ni katika ulama wakubwa katika ruwatu wa hadithi, nadhani hadithi zake ziko kwa Bukhari kama sikusahau, au kwa Muslim. Alikuwa ni kama Mu'tazili. Iko kwenye hadithi za mwanzo mwanzo pale kwenye Sahihi Muslim, tumewahi kusoma tarjuma yake na kwa Sheikh Abbad akatuambia habari zake. Kaja mbedui mmoja Mu'tazila, ndio hii kundi la wakubali makadara, akamwambia ud'u Allah li an yarudda alayya himara suriqat minni, niombee dua kwa Allah anirudishie punda yangu imeibwa. Mbedui anakwenda kwa shekhe ambaye ni Amr bin Ubaid, mtu Mu'tazili, hakubali kama Allah alipanga makadara. Niombee dua kwa Allah, mondo mashe dua zenu zinakubaliwa, Allah anirejeshe ngamia yangu, punda yangu. Akainua mikono sasa, Mu'tazili, sikia dua ya Mu'tazili, Shehe Mu'tazili, Allahumma inna himaratahu suriqat walam turid sariqataha fartudha alayhi. Allah, punda ya jamaa imeibwa na wewe hukutaka iibwe, kwa sababu Allah hataki vibaya, hukutaka iibwe, naomba basi umerejeshee nayo. Faqala al-arabi, wabedui wako na akili sana, akaambia ya hadha kufa ani duaaka al-khabith, weye we shehe, naomba kaa kimya, hiyo dua yako chafu sitaki. Akasema neno la kiakili, in kanat suriqat wa lam yurid sariqataha faqad yuridu raddaha wala turad, ikiwa punda yangu imeibwa, Allah naye hakutaka iibwe, anaweza kukubali dua yangu akataka irejee, si irejeshwe. Ikiwa kama yani Allah tabaraka taala umefanya maasi, ukazini, ukaiba, ukafanya shirki, ukalewa, Allah hakutaka. Sasa hivi unaweza ukamwomba dua, Allah niongoze, utamwambia dua aje uongoze. Anaweza kuwa Allah anataka uongoke, lakini akashindwa. Dua ya nini? Unamwombea dua ya nini sasa? Kama Allah hakutaka hii punda iibwe, anaweza kataka kweli akakubali dua yangu, akaikubali dua irudi, isirudi kwa sababu ameshindwa. Iko na vitu vinamshinda Allah, kuna vitu vinamshinda, tunamwombea dua ya nini? Kwa hiyo katika sababu za Allah kupanga makadara ni kwa sababu tumuombe dua, tujue kila kitu kiko kwenye utashi wa Allah. Ukifanya maasi ujue bana Allah ndo ametaka, kwa hiyo namuomba msamaha na namuomba dua anitoe. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi.